To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni April 14 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Extra pamoja na gazeti la Tanzania. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama, yupo Profesa Nasser Nabi, lakini pia yupo kocha Miguel Gamondi. Na habari hii inaandika Simba piga chini hawa, Simba piga chini hawa, Ihefu iongeza presha ya dabi, mechi 4 bila ushindi kwa wekundu wa Msimbazi Simba, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Mwamba Lusaka, kiungo huyu alifunga bao la penati na kuweza kuifikisha jumla ya mabao 7 msimu huu, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha matokeo ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Ihefu FC, draw ya goli 1-1, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha picha ya kocha Profesa Nasr Nabi na habari hii inaandika Nabi Gamondi wakabana ko Sauzi, Nabi Gamondi wakabana ko Sauzi, hesabu zaibeba Dar es Salaam Young Africa. Kirumba, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Gazeti la Mwanaspoti linaandika mabondia wenye ndinga zamani mambo yalikuwa hivi, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 22. Kwa Vanessa hakuna aliyepunjwa katika ukurasa 6 ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Spurs dua kama zote, Arsenal iachie Bayern katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kobbie Mainoo afundwa Manu katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna ratiba ya Premier League leo hii Jumapili, Arsenal kuweza kupiga dhidi ya Aston Villa majira saa 12:30 za jioni katika dimba la Emirates, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Na nikiweka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu niliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na wachezaji wa kikosi cha Ihefu. Huyu ni Fred Michael Colban na habari hii inaandika Simba yapunguzwa kasi mbio za ubingwa. Simba yapunguzwa kasi mbio za ubingwa. Bado bao la penati la mnusuru kichapo cha 4 mfululizo, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Yanga Afrika Singida Fountain Gate hesabu uwanjani, huku De Jong ahusishwa tena kutimkia Barcelona, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili ni gazeti la Mzalendo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mzalendo katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba yazidi kuweza kujitafuta, Simba yazidi kuweza kujitafuta, yatoa sare ya 1-1 na Ihefu FC pale Liti mkoani Singida, linaandika gazeti la Mzalendo katika ukurasa 22. Gazeti la Mzalendo linaandika Yanga kuikabili Singida Fountain Gate leo hii katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Liverpool ni moto, linaandika gazeti la Mzalendo katika ukurasa 23.
Na nikileka kando gazeti la Mzalendo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Ihefu, mchezo ambao ulichezeka hapo jana katika dimba la Liti mkoani Singida na wakaweza kutokana sare ya 1-1. Na habari hii inaandika Simba yazidi kupoteza matumaini ya ubingwa, Simba yazidi kupoteza matumaini ya ubingwa, yafungana na Ihefu goli 1-1, huku kocha Benchika akubali uwanjani, abakia uwanjani dakika 20 baada ya kumalizika kwa mpira. Kocha Benchika abakia uwanjani baada ya kumalizika kwa dakika 90 za mchezo, zaidi ya dakika 20 akiwa peke yake akitafakari matokeo. Huku habari nyingine inaandika Kalaba wa Mazembe apata ajali afariki Zambia, linaandika gazeti la Wamachinga Sport katika ukurasa 22. Gazeti la Wamachinga linaandika Yanga Singida uwanjani leo hii katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu niliangazia gazeti hili ni gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Clatous Chota Chama, mfungaji wa penati ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo iliweza kuwapa goli 1, na habari hii inaandika Simba bado kugumu, Simba bado kugumu, Pamba ya nusa ligi kuu bara, huku Yanga Singida kuteka Kirumba leo hii. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jengo la Yanga la nusurika bomoa bomoa, huku Mimi Mars aeleza sababu za kujiweka kando jua kali. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Ihefu, na habari hii inaandika Simba yavutwa shati na Ihefu yalazimishwa sare ya 1-1, huku habari nyingine ikiandika Man City kumnasa Jamal Musiala kwa paundi milioni 120. Kagera Sugar Dodoma Jiji nao sare ya 1-1 Kaitaba. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Ihefu FC, na habari hii inaandika Simba yambulia pointi 1 mbele ya Ihefu, zatoa sare ya 1-1, huku Mbappe kumleta Tharan PSG. Habari hii ipo katika ukurasa 6 wa gazeti la Tanzania Yetu. Gazeti hili linaandika Maguire anataka kuweza kucheza mara kwa mara, linaandika gazeti la Tanzania Yetu katika ukurasa 6. Na mpaka kufikia hapa mimi sina ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.